Jamani, mi mke wa mtu nataka nimwoe mme wangu.
Bada, leo tuko na exclusive interview na Esha Buheti, moja ya mpishi nzuri sana kutokea hapa Tanzania. Esha, umependeza bana. Mambo?
Safi.
Daisha, mimi niseme shikamoo.
Marahaba mdogo wangu. Wewe ukiniamkia shikamoo unaweza kuitika.
Kwa nini mimi nikikuamkia unaweza kuitikia?
Kuna wengine ni watu wazima lakini wanapenda kuamkia watu wazima wenzao. Yeah.
Watu wazima ambao wanapaswa kuamkia wanatakiwa kuanzia watoto ambao wanapaswa kuamkia kuanzia miaka mingapi?
Au ni wewe ukijihisi nimekuzidi umri lakini usidanganye umri.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mi ni mfuatiliaji sana wa vitu vyako. Unapika by the way, ni mpishi mzuri, lakini pia hichi ambacho kimetokea siku hii ya leo kimefanya watu wengi sana wabaki dilema. Kila mtu alikuwa anazungumza la kwake. Wengine wanasema Esha ni mkorofi, wengine wanasema Shishi ni mkorofi. Kila mtu anazungumza la kwake. Tuanzie hapa. Unahisi sababu kubwa ya hivi vyote vinavyoendelea ni nini labda?
Nahisi majibu wanayo wapiga kura wetu na Watanzania kwa sababu tayari wote tumeongea, tuachie wao wawe majaji. Ya, lakini tukirudi kwenye reality ya kitu kinachoendelea ni kutokukubali tu. Umeelewa vizuri eh? Yaani hapa nahisi kuna misunderstanding. I'm not complaining about hiyo tuzo. Yaani ile ni glasi tu ambayo inauzwa hapo. Kuna supermarket inaitwa Home City wanazo hapo kibao tu. Ya, lakini mimi nilicho complain na hata sikuanza kucomplain mimi. Walianza kucomplain wa nini wapiga kura tena na ingekuwa busara sana angejiuliza, kwa mwaka huu imekuwaje robo tatu nzima ya watu ambao wako Instagram wana complain ushindi wake. Alitakiwa awe mtu wa busara sana na wa huruma, kwanza kuwahurumia hao ambao wameteseka kutoa mabando yao, kujinyima kwa ajili ya kutupigia kura. Alafu at the end of the day hata yeye anajua kwamba hii kura ina magumashi, hii nini tuzo ina magumashi ya.
Okay. Sasa nakumbuka nilipitia kwenye zile comment moja ambayo uliiposti uliituma kwa Dina Marious, ukawa unasema kwamba tuzo amenunua sio na nini na nini, hii ndo amenunua. Nakumbuka kuna mtu alicomment, mbona hii tuzo inaonekana kama imenunuliwa, wakaja wakasema hii ndo amenunua na nini, na ile comment ndo ilizua tafrani na taharuki kwa watu. Pengine labda Esha, kwa upande wako kuna ushahidi ambao ulishawahi kuona ama kuonyeshwa kwamba tuzo hii ambayo Shishi amepata this year amenunua ama amelipia kwa namna fulani?
Ushahidi baada ya hii interview mtaenda kuangalia wenyewe comments za watu walizo comment pale, alafu sintofahamu nyingine ilianzia kwenye hizi tuzo ni za natamani nikae vizuri, naweza hapa mnanipata vizuri eh?
Tunakupata vizuri hapo nyama.
Hizi tuzo ni za social media, si ndio? Ni tuzo za watu wanaochagua mshindi, right? Ikiwa zimepigiwa Instagram kura, si ndio? Ilitakiwa zile hesabu za kura zifanyikie wapi?
Instagram.
Kwa nini alifunga comment watu wasihesabu? Kama shida ni kwamba deadline ilikuwa ni tarehe 19 ndio mwisho wa kuhesabu, angefanya hivi. Sorry, unaitwa nani mdogo wangu?
Leila.
Leilat, eh? Tuseme Instagram unatumia nani?
Lei. Lei.
Lei. Bwana, kuanzia ile siku ambayo tumeposti watu wanatakiwa wapige kura mpaka leo hii labda tarehe 19 mwisho wetu ni saa 4 usiku. Mtu wa mwisho kucomment ni Lei, si ndio? Na jumla kuanzia mwanzo mpaka hapa kwa Lei kuna kura 10,000, si ndio?
Okay.
Asingefunga, angeacha akijua wapi mwisho wake ni kwa nani? Kwa Lei. Then aje aelekeze watu na pale itaonesha labda bwana, kuanzia 1 mpaka 10,000 jina la mwisho alikuwa ni Lei. Okay, tuanzie kuanzia kwa Lei kushuka chini. Hizi zote ni kura nini? Batili.
Batili, yes.
Hicho ndio kitu ambacho Dina alitakiwa afanye, lakini yeye akaona the only thing ambayo anaweza kuwafanya wapiga kura wetu ni wa, yani sijui hawaelewi maana ya social medias ni ku block comment, yani kuzifunga zile comment mtu asiweze. Sasa okay fine, imetokea hili swala la watu kucomplain about ule ushindi, wanajiridhisha wapi kuona kwamba Esha anachoongea ni uongo, kumbe alishindwa? Tunaenda wapi kuhesabu?
Instagram.
Umeenda umeamua kumwaga mwaga, Usimwage ukafunga ukafuta. Hicho ndo alitakiwa Dina afanye kutokana na hizi sintofahamu. Okay, fine. Umeshatangaza mshindi, watu wamemkataa for the first time, na uhakika hakuna tuzo imezua mjadala kama hii. Hata nyie wenyewe mnajua. Mimi mwenyewe kwanza sijawahi kuona nimefuatwa hivi, natoka tu kwenye interview nakutana na waandishi wa habari wasiopungua 6. Wote wanataka mimi niongee kitu. Hajiulizi robo tatu ya wananchi waliopiga kura wamekataa hichi kitu. Okay, unawadhihirisha vipi kwamba hii tuzo haijatoka kimagumashi?
Sawa sawa.
Hebu nikuulize, nini kifanyike ili watu waridhike?
Lazima turudi sasa Instagram kwenye zile kula zetu tulizozihesabu.
Kwenye zile comment, right?
Yes.
Huo ndio uungwana. Sasa tusikae tukabadilishiwa story kwamba ana complain kwa sababu Shilole ameshinda. No, no, no. Mimi siwezi kucomplain kwa sababu Shilole ameshinda. Kabla ya mimi kushinda alishindaga yeye. Nikaja nikashinda mimi. Umeelewa vizuri? Akaja akashinda Malaika.
Yeah, Malaika.
Sasa hivi amekuja kushinda yeye. Hajiulizi yeye kichwani kwa nini watu wana complain? Hatu complain yeye kupata glasi. Hizi tuzo zinauzwa 28,000, 27, 30 mpaka 60, hata laki hazifiki darling. Lakini what about hawa watu ambao walijinyima wakaenda wakapiga kura zao? Wanazihesabu vipi kwa kuhakiki kwamba bwana mtu tuliyemchagua na tulioamini anafanya vizuri ameonewa au kweli ameanguka? Hatukatai, hata kura zingeanguka kwake, basi tuwekeni wazi. Mimi my problem sio kwamba eti nani anashinda.
Okay, sawa. Hicho ulichokizungumza na nadhani watu wamekielewa pia. Moja ya kitu alichokizungumza na Shilole alizungumza kwamba kuna wivu hapa katikati kati yenu mnaoneana. Tuhuma ambazo aliziweka kwako moja kwa moja akasema kwamba inawezekana Esha mimi kubeba hii tuzo amenionea wivu. Pengine hii kauli unaijibu vipi hasa kwa watu ambao wanatazama?
Mimi siwezi kumwonea yeye wivu, nimeshaongea. Mimi ninachohitaji ni haki itendeke. Kakaangu, tunaenda kwenye uchaguzi inshallah panapo uhai, right?
Yeah, sure.
Tumeshashuhudia chaguzi nyingi zikifanyika, si ndio?
Yeah, ndio.
Kuna watu saa ingine wanahisi wameibiwa kura, kura zinarudiwa kuhesabiwa, zirudiwe.
Narudia.
Zinarudiwa.
Sasa pointi ya wivu inatoka wapi? Shida ya yeye ni kwamba chochote kinachokuja kikiwa na image ya Esha tayari ni chuki. Umeelewa vizuri? Tuwe fair enough.
Okay.
Tusidanganyane, tuambiane ukweli.
Okay.
Hizi tuzo hatumzuii mtu kushinda. Kwani mbona kwenye ubingwa Yanga amechukua ubingwa huu msimu wangapi?
Msimu wa tatu
Watatu.
Sasa lakini ni amechukua kwa nini?
mara nne sasa.
Kama ni haki basi hata angechukua mara 10 ni sawa. Mimi hata sikuwa na hiyo idea, wallahi wa billahi. Nilitengeneza tuzo kwa ajili ya kumpa Dina ya shukrani, wafanyakazi wangu wakatengeneza tuzo ya kunipa mimi kunipongeza no matter what.
Shukrani.
Bora hii tuzo ingekuwa imeandaliwa kabla nini baada, lakini walisema ukishinda we bado ni mshindi kwetu, usiposhinda we bado ni mshindi kwetu.
Bado ni mshindi.
Kwa hizi ni maglasi tu, wala hatugombanii iko. Tunachogombania ni haki. Hata rais anapohisi
Hii hapa hii. Hii hapa.
hata rais.
Hii inaitwaje? Mpishi wa taifa eh?
Hii mpishi wa taifa hii.
Mataifa kweli?
Aha.
Yep.
Dada Esha, pengine labda kwenye hili wewe unalizungumziaje? Kuna baadhi ya watu wanasema kama ingekuwa kweli kuna shida kwenye hizi tuzo, basi anayetakiwa kufuatwa direct ni Dina Marious na sio wewe kuanza kucomment kwenye account ya Dina. Itakuwa mfuate Dina, ukae naye chini uzungumze
Thank you very much. Sio mimi kuanza kucomment kwenye akaunti, sikuanza kwenda kucomment kwenye akaunti ya nani?
ya Dina. Ya Dina.
Nimeanza kucomment kwenye akaunti ya nani?
Shishi. Ya Dina.
Yaani
Sikuenda kwenye akaunti ya nani?
Shishi.
Nilipo comment nilimtaja nani?
Ulimtaja au kumtaja mtu?
Sijamtaja mtu.
Yes.
hakutaja.
Sasa hiyo ni popcorn iko kwenye sufuria, lazima itapetape.
Okay.
You understand me? Eh?
Nimekuelewa sasa.
Yes, I didn't point a finger on yani anyone.
Oh.
Sawa sawa.
Sikumpointi mtu mdogo wangu. Na hapo sitakiwi mimi kumfata Dina. Ngoja nikupe mfano. Umekuja kula ofisini kwangu, ukakuta mende kwenye chakula, ukaja ukakomenti kwangu, chakula chako nimekuta na mende.
Wewe unatakiwa mimi nikufuate, wewe unifuate. Lazima mimi nikufuate. Samani mteja, nimeona umekula mende, nisamee, kuna moja mbili tatu. Dina yeye alitakiwa ajiulize kwanza, mimi sijawahi kuongea wala sijawahi kupata guts za kuongea hivi mbele za watu bila uoga.
Ni kweli.
Huyu mtu mpaka amefanya hivi, kuna something imeenda wrong, si ndio?
Ni kweli.
Kwa hiyo hapo alitakiwa yeye kwanza akae na mtu wake. Hapa mbona kwenye hizi comment robo tatu nzima wanamtaja Esha. Esha amekuja kucomment, bwana Esha, sikia, nimeona umecomment 1 2 3 4 5. Kuna shida gani?
Okay.
Kama shida ni hii, njoo wewe na watu wako unaoamini na sorry, Zuena aje na watu wake anaoamini. Haya, nafungua comment, tukeshe pale.
Sawa sawa.
Ninacholilia ni haki ya watu ambao wamejitoa kunichagua, sio eti nani ameshinda.
Na sio kwa wewe kuchagua ama kulipia.
No,
Sawa sawa.
ye mwenyewe yuko surprised. Ndio maana she's using too much energy kuwaambia watu kwamba Esha mnafiki, Esha hivi. No, ni kitu cha kukaa ufikirie, mimi naongelea nini? Mimi siongelei yeye kupata ile glasi.
Lakini still hapo hapo Esha alichokizungumza, moja kitu alichokizungumza ni pamoja kublame kwamba unampikia mpenzi wako. Before ya mambo tulikuwa tuyasikii kabisa kwamba mkitupiana kuhusu family na vitu vingine kama hizo. This time imefikia huko. Imekuwaje tuhuma kama hizo kwamba wewe ni mtu ambaye unampikia mpenzi wako?
Oh yes, mi ni mke wa mtu.
Yeah.
Yeah. Kwani ngoja nikuulize, umeoa utakula hoteli?
Hapana.
Lazima.
Lazima nani mke wa kupikie? Yaani katika kitu na enjoy ni chakula cha tumbo cha mme wangu. Yaani mi na enjoy kumpikia mme wangu, yani ningekuwa naweza, yani nampikia buffet zima, anaanza kuzunguka kuanzia dishes ya kwanza mpaka ya mwisho. Ndio kitu ambacho Mungu amenipa mimi. Hii mikono yangu nimebarikiwa kwenye kupika, yaani nikikaa hivi na washwa washwa. Sasa yeye ambaye hana muda wa kupikia watu wake, ndio maana wanatokaga wanaenda kula sehemu nyingine, na usipompikia mumeo atatokea tu mtu atampikia.
Shisha na moves.
Ndio sijui sasa.
Lakini kama tunakumbuka vizuri, kuna kauli moja ambayo alizungumza, kama sio Shishi, kama sikosei, alisema wewe unachokifanya haupiki, kupika haujui, yeye ndo kupika anajua, na ndio maana wewe umeweka wapishi jikoni kwako, ila kwa upande wake yeye hajaweka wapishi, anapika mwenyewe. Kuna ukweli kwenye hili?
Wewe ni Muislamu?
Kumbuka hiyo amezungumza kwenye interview.
Ngoja ngoja mdogo wangu, ngoja tuongee lillahi. Wewe ni Muislamu?
Naam, yes, ni Muislamu.
Muislamu kabisa? Hebu nakuachia wewe ujibu hili swali. Wewe unahisi mimi naye nani anajua kupika?
Sasa chakula chake sijaikula, cha Shishi sijaikula, hapo nimebaki dilema.
Sijawahi. Sawa, according to kuangalia, wewe ni Muislamu lillahi kutoka ndani ya nafsi yako, tusio wanafiki. Mimi mnaniuliza maswali hata yawe magumu vipi najibu. According to wewe unahisije?
Hata kwa watu nasikia vipi?
Au wewe kwa watu au kwa kome, hata hautolewi sura, ni sauti. Kwa watu wewe unasikiaje?
Watu comment hata nilizoziona pale ni Eshe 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 Eshe.
Basi jamani, lisemwalo lipo na ndio lipo hivyo.
Comment zenyewe zinasema hivyo. Naam dada.
Hata yeye anajua. Yeye shida yake ni kwamba anaivisha ili watu wale, anaivisha.
Ana
Unajua kuna kupika na kuivisha.
kuna tofauti na kupika na kuivisha.